Rubani wa kwanza mwanamke barani Afrika kuwahi kuendesha ndege kubwa aina ya Dreamliner. Mimi ni Kadogo Ngetsa nikiwa Nairobi na hii ni Tekno Taarifa. Rubani Irene Koki Mutungi alizaliwa mwaka 1976 na wazazi wote wakiwa wa Kenya. Baba yake mzazi aliwahi kuwa rubani mwenye leseni ya kuendesha ndege ya biashara akifanya kazi Kenya Airways wakati huo. Koki alisomea Moi Girls High School Nairobi na baadaye alipomaliza elimu ya juu mwaka 1992 akiwa na miaka 17 alianza kujifunza mafunzo ya kuendesha ndege. Koki alianza kujifunza mambo ya ndege katika shule ya Wilson Airport mjini Nairobi nchini Kenya, ambapo alihitimu na kupata leseni ya kuendesha ndege binafsi. Lakini aliendelea na mafunzo ya ndege Oklahoma City nchini Marekani na baadaye kufanikiwa kupata leseni ya kuendesha ndege za biashara na mamlaka ya anga Marekani. Irene Koki Mutungi alirejea Kenya mwaka 1995 akitokea Marekani na kupata ajira katika shirika la ndege la Kenya Airways, ambapo alifanya kazi kama mwanamke wa kwanza rubani, rekodi ambayo alidumu nao kwa miaka 6 baada ya Kenya kupata rubani mwingine mwanamke. Mwaka 2004 Irene alifanikiwa kupata leseni ya kuendesha ndege kubwa za abiria na kuweka rekodi ya kuwa rubani wa kwanza wa kike kupata leseni ya kuendesha commercial aircraft. Baada ya kufanikiwa kuendesha ndege aina ya Boeing 737, baadaye hii Boeing 767 na baadaye ndio akafuzu kuendesha Dreamliner Boeing 787. Waajiri wake April 15, 2014 walimtangaza kama mwanamke wa kwanza kuwahi kuendesha Dreamliner Afrika. Kama una chochote, comment hapa na usisahau kusubscribe pamoja na kushare.